Hi. Karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo Baba Jimmy hayuko, ananichokora, hajaenda kazi. Ananichokoza. Hajaenda kazi.
Po.
Leo ni Saturday. Sasa leo ako tu.
Mm.
Watoto ndio wanakula breakfast. Wako na 3D printer.
Yeah.
3D printer. Wako nayo.
Yep.
Tuko tuna print. Mwabu waonyeshe. So hiyo kitu mashini ina print hizi.
Mm.
Si unaona? Inatengeneza hii.
Mm.
Hizi
Unaweza print tu vitu na plastic kutengeneza kitu yenye unataka.
hata kitu ya kuosha vyombo, raki ya vyombo, nini vitu unaweza print tu vitu mingi. Unaweza jitengenezea kikombe, alafu toys za watoto.
Toys tumeziunda kwa wingi.
Unaona kama hizi toys za watoto hizi.
Watoto wanapenda hiyo.
Tukipenda, Mungu akipenda, tunaweza, hii inaweza kuwa ka business vizuri.
Mm.
So tuko tunatengeneza na Baba Jimmy.
Yep.
Sasa hapa ni breakfast, sasa hapa ni saa ndio imeingia saa ngapi? Saa 2. Faa tuamke hata late.
Hmm?
Ilifaa tuamke late.
Eti tumeamka late.
Ilifaa tuamke late Saturday.
Hiyo shida unajua sasa wiki mzima nimeamkanga mimi na Mama Jimmy hata wote tumeamkanga mapema nikienda kazi.
Kupumzika. Mimi na
Saa 11 na 50 something, karibu saa 12 naamka. Sasa unajua saa ni kama mwili imezoea tu kuamka mapema.
Singekula mama.
Mama Jimmy alilala hako, mimi niliamka na nikashindwa kulala.
Nililala, sio nilalako.
Mama Jimmy alilala hako.
Yeah.
Alilalako kuniliko.
Yeah, nililala. Sasa na leo hata sikujua tunavaa hizi. Leo ni Valentine Day, alafu napata tu Jimmy yako na red, mimi na red, Cindy inakaa red, Baba Jimmy ndio hiyo red. Yake inakaa maroon lakini
Aha.
niko na sukari mingi. Unajua hii nilimwaga chai, ninatumianga sukari yangu fake, alafu nisikie nimemwaga maziwa Baba Jimmy na inakuanga na sukari ndani.
Mm.
So nikaharibu chai yangu.
Mm. Ulikuwa umeshiba. Si ndio?
Nilikuwa nimezubaa kweli, nilikuwa nakutengenezea yako.
Sasa ulimwaga ndani ya yako by mistake.
Yep.
Jimmy, unataka ukwe tu kwa video, hutaki kukunywa chai.
Hebu kula. Hata Cindy amezubaa kwa video. Cindy, utakula kidogo.
Sai Brinda.
Hebu mama akulishe kidogo.
Brinda ama ni Mama Jimmy nionyeshe kwa Brinda.
Nataka uende kwa grandma.
Sasa hii ndio Brinda iko ina print kitu hapa.
Sio Brinda.
Brinda.
Printer.
Brinda.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wewe ni cutie. Nakupenda.
Sasa Baba Jimmy anaposti simu yangu ati kamera yangu ni chafu. Ni ya wamama.
Yeah, ni chafu, nimepangusa.
Ya wamama inakuanga hivyo. Juu unajua watoto wanashika, yako watoto wachezi nayo.
Kando na hiyo, sijui hata kama yake.
Mimi ni mpishi kwa jikoni.
Acha nikombe na yangu hii nione. Acha nataka nione. It's not sticking. Oh no.
Oh, imefanya aje?
Too bad. Itabidi hii huwa ina nini?
Imeruka kidogo.
Hii filament yake kala hiyo inasumbuanga.
Yangu ni mambo mbaya. Ona
Ya, lakini iko na maline.
yangu.
Oh, hata yangu iko kidogo.
Maana venye umeringa.
Easy, easy, easy sa hapo. Mwangaza.
Hii ni kamera yangu.
Oh, too bad.
Mimi na Samsung.
It worked here.
We, mimi napenda Samsung.
Let me see. It worked, but then it came out. It's too bad. This color isn't good. This color doesn't work good.
Can you give it to
Ningejaribu earphones iPhone, lakini iPhone sijui kama ingekuwa mzuri kama Samsung yangu.
No. Didn't work good. It came off.
Napenda Samsung.
Too bad.
Labda nitakuwa nabadilisha tu Samsung hii ikitoka nachukua ingine labda hivyo, lakini mimi ni kama nitaishi tu kwa Samsung.
Maybe it's too shiny. Mama Jimmy anapenda Samsung.
Napenda Samsung.
Watu wamezoea tu iPhone ndio hali ya juu, lakini Samsung naye inakuanga hali ya juu pia.
Sana. Nzuri. Hata niliambia mtu, niliandika ka kitu fulani ka text Facebook, nikauliza watu ati kati ya iPhone na Samsung gani?
Kwanga mzuri. Hey, give Jimmy one.
Watu wengi wanasema Samsung, unajua. Watu wengi wanapenda Samsung. Watu wengi wanapenda Samsung.
Hata mimi napenda Android, sio Samsung peke yake.
iPhone labda mtu aone tu uko na simu kubwa.
Napenda Android.
Samsung
iPhone hata kuna za bei chini, kuna ndogo, kuna kubwa. Sasa inafuatana.
Oh.
Same na Samsung kuna zile ndogo, kuna zile kubwa.
Oh, Samsung inakuanga ndogo na kubwa.
Oh.
Si kuna za budget, kuna za bei kali, hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Wow. Leo nimechanuka, nimejua sasa.
Hakusema hukujua hiyo.
Lakini si nilikuwa hata nilikuwa na ilikuwa ndogo ndio nikapata hii kubwa. Samsung. Nataka kuona watu wanasema nini kwa comments.
Juu ya nini?
Jimmy hajui kitu yoyote.
Wanajifanya fanya. Cynthia, you don't have to cut up all your cake if you're not gonna eat it.
Si tuko breakfast. Leo sijui Valentine nafanya nini? Homa shida imekuwa, lakini leo Cindy hakohoi sana. Hata leo alilala vizuri usiku vizuri kabisa. Juzi alikohoa tu siku yote.
Au ukitaja kukohoa ni kama mtu anataka kujiona akikohoa hapo.
Tumesema sasa anakuja wamuone.
Mtoto anakuanga funny.
Watoto wanakuanga funny. Kweli. Sisi tuko. Papa Jimmy.
Yep, mi sinako maneno mimi. Mimi nakulako kidogo. Hata nilikuwa nimepanga sikuli leo, juu nimeanza kunaona vibaya. Mama Jimmy amenipakulia breakfast sasa.
Hati amenona kweli. Mimi naona hiyo size iko sawa.
Tumbo ni kubwa sana. Sipendi ikikuwa kubwa hivi.
Mimi na wewe nani mnono? Mimi.
Sijui. Mimi unajua mimi ni mpana kuliko wewe. Sasa sitaki kukula sana sana.
Lakini kuchunga kula ni mzuri.
Nataka kuchunga.
Chakula ya hapa shida ukisema tu watu acha nikule siku tatu tu alafu nitaendelea kupunguza siku zingine. Kama uko na appetite ya kitu yani nakupea tamaa. Sema nikule nikule alafu siku tatu hiyo utatoka hapo umeadd hata 3 pounds, 4 pounds.
Ukisema tu unakula venye unajisikia tu ati ukule ushibe.
Hapa.
Hiyo unaweza naona vibaya.
Na mbona ni hivyo? Na Kenya nilikuwa nakula maandazi tukivizi tu, nilikuwa nakula.
But haukukuwa nakula chakula zingine sana.
Nakula hata
Pengine tu mandazi.
maandazi na chakula zingine wakile, nini nilikuwa nakula. Sasa nashangaa sijui kwa nini siku hadi hivyo mingi. Hadi karibu kilo 3 kwa wiki mbili na 6 pounds.
Kilo ama pounds?
Hiyo ni almost 3 kg.
Uliongeza hiyo yote?
Niongeza 6 pounds na kitu.
Basi ulikula vizuri.
Si ndio nakwambia. Nakwambia hiyo ni mingi alafu.
Na ukafika ukapunguza ama?
Si ndio nilifika sasa nilikuwa mgonjwa alafu hii kupanda.
Oh, ulikuwa mgonjwa.
Sasa badala ilikuwa juu nikikuja, nikifika hapo ilikuwa karibu ilikuwa imepanda. Alafu sasa wakati nilikuja nikagonjeka ikateremuka vizuri. Tena baada ya kupona nikaanza kukula tena ikapanda ikarudi tu hapo. Sasa nikajaribu tena sasa nimerudi yenye nilitoka hapa naye nikienda Kenya.
Tena ukapunguza. Yaani unapanda unarudi, unapanda unarudi. Cynthia, try and drink your tea, okay?
Sasa hii niko sawa. Najaribu kufika target yangu basi nitawacha.
As soon as you guys are done with your tea and some of your cake, you guys can go play.
Bado kama
Leo ni Saturday, leo hakuna shule, watoto ni kazi ni ku play, ku have fun. Yep.
Si ndio unajua hii nini yake ikifunga huku ndio anakohoa hivyo huku. Inafungana venye homa inajaa huku lakini
Alafu tena kitu nimesoma na hawa watoto, wakiwa hawana shughuli kama saa hii tumewaweka wakule, sasa wameboeka. Wakiwa hivyo wanakohoa, na ukiwapea tu kitu tu wanafanya, hawezi kohoa rahisi hata.
Wanakohoa.
Unaweza pata kama kwa mfano wape video, wa watch video, wanaweza kaa muda kama hawakohoi. Ni kama hiyo kohosi inakuanga tu wakati wameboeka.
Kabisa.
Ama wewe unaonaje?
Inakuanga hivyo mara mingi kama mbwa zinaboekana.
Inaonanga. Saa hii wameboeka juu hawataki kukunywa chai.
Ye kweli ni hivyo.
Ni hivyo tu.
Kwanza Cindy ya saa ya chakula anakohoa sana.
Juu hawatakingi tunajaribu.
Sasa imebidi unajua sasa kama mimi najaribu kila wakati either mayai, natafuta nini, natafuta hizi tunagoroga hizi wakunywe. Ni nini? Supplement pack. Hii immune. Yenye iko na immune, iko na vitamin C. So tunaweka, tunagoroga hii tunawapea wanakunywa. Inasaidia.
Kuna vitu vya kusaidia mtu apone haraka.
Kuna vitu ya kuboost mtu at least apone haraka. So na matunda natafuta orange natoa nampea, nalisha yogurt nini. Yaani unajua sasa shida venye anatumia dawa ya kukohoa na nini inabidi. Unajua hapa Amerika mara mingi ugonjwa si ni kama malaria Kenya, sasa hapa ni homa, si ndio?
Hapa ni homa tu.
Uzuri si lazima madawa, pengine dawa ya kukohoa ama ya nini.
Wanandoa Wanandoa wanapita, wacha niwaitie vitu yao iko hapo kwanza. Sasa wanandoa ni sister in law yangu wametoka honeymoon wamerudi. Sasa nimekuwa naongea na yeye, unajua ni mzuri, amesema Amesema atakuja kunitembelea.
Amesema atakuja kukutembelea. Jimmy amefurahi, Mama Jimmy amemiss.
Nimemiss, nilikuwa naambia Baba Jimmy, nimemiss. Nimemiss Rebecca kweli.
Cool.
Anakuja. Amerudi sasa, wamepita. Walikuja jana lakini sasa ni kama wanatoka kwao. Pita sasa nimerudi. So guys, nafikiri video itaisha hivyo. Nyie endeleeni kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Bye.
Bye.